Nyirenda ni dada mkuu wa shule ya Iwambi. Nimekuja kuwakilisha wanafunzi wangu wa shule ya Iwambi. Nasema asante diwani wetu wa kata ya shule yetu. Tunamshukuru pia mbunge wetu Dr. Tulia Ackson. Tunamshukuru pia Mama Samia kwa kutuwezesha.
Kwa majina naitwa Filipo Mbembati, mwenyekiti wa mtaa wa Muhongo, kata ya Iwambi, ambapo shule ipo shule ya msingi. Changamoto yetu kwenye hii shule tulikuwa na changamoto ya madawati, lakini tunashukuru Mheshimiwa Diwani pamoja na kamati yake yote kukaa na kufikiri kuliona hili, lakini mkurugenzi wetu pia alishatuahidi kama mwaka huu tusiwachangishe wananchi kwa ajili ya madawati, na hili leo tumeshapata adhima kwa mara ya kwanza kupokea dawati 50. Mbunge wetu Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson amekuwa akifika katika hii shule kutuchangia, na hata hivi baada ya kuliona hili kutambua, ametia mkazo tukapata dawati hizi. Itoshe tu kusema tunashukuru, lakini pia tunaomba tena hizo tu dawati 150 kama anaweza katuhurumia na kutusaidia aweze kutusaidia. Pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitasema asante kwa Mheshimiwa Rais katika kutujali. Alishatujali kwenye madarasa matatu kupitia TEA, akatusaidia pia kwenye vyoo matundu 24. Tunashukuru sana, lakini pia bado tuna uhitaji. Kata ya Iwambi ndio mtaa ambao umebakia wenye viwanja vingi na watu wanahamia kwa idadi kubwa. Kwa hiyo shule yetu ina idadi kubwa ya kupokea wageni, kwa hiyo msichoke kuja kutusaidia pia. Asante sana.
Naitwa Humphrey Ngalawa, ni diwani wa kata ya Iwambi, Mbeya mjini. Nipende kumshukuru sana Mungu na kushukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimshukuru sana Mama Samia, nimshukuru sana mbunge wetu Dr. Tulia na rais wa IPU. Nishukuru pia halmashauri ya jiji la Mbeya chini ya mstahiki meya na mkurugenzi wetu. Mwaka huu ilitolewa matangazo kwamba mwaka huu hakuna michango ya madawati mashuleni. Sasa leo hii tayari utekelezaji umeshaanza tayari. Leo tumepokea madawati 50 ambayo yamepunguza changamoto katika shule yetu ya shule ya msingi Iwambi. Shule hii ina watoto 1800 na kitu. Lakini leo hii madawati ya machache yamekuja kwa ajili ya kupunguza changamoto. Na uhitaji wetu mkubwa wa madawati ni 200. Lakini mpaka muda huu yamekuja haya 50, tayari angalau 150 hayo ndo bado kuna changamoto. Lakini kwa sehemu kubwa tumepunguza changamoto hii. Sina budi kushukuru serikali yangu, rais wangu, mbunge wangu, halmashauri yangu imefanya vizuri sana kwa shule ya msingi Iwambi.
Naitwa Alex Ambangile, mwenyekiti wa UVCCM kata ya Iwambi. Kipekee nipende kumshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutusaidia kupata haya madawati ambayo ilikuwa kero kubwa sana kwa wanafunzi wetu. Lakini kwa sasa hivi hii kero imetatuliwa, ijapokuwa bado madawati kiasi mengine tunayahitaji. Lakini pia tupende kumshukuru mbunge wetu Dr. Tulia Ackson. Tunamshukuru sana kwa sababu naye ametia nguvu kubwa sana. Halmashauri ya Jiji la Mbeya pia tunaishukuru kupitia mkurugenzi wake John Nchimbi. Tunashukuru sana. Afisa elimu sekondari, msingi wote wameplay kazi kubwa sana. Tunashukuru. Chama cha Mapinduzi kwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2020 mpaka 2025, huu ndio utekelezaji wa ilani, kwa maana kwamba mbunge amesema hataki kuona watoto wanakaa chini, na kweli hivi leo Iwambi tumeona madawati yameletwa, wanafunzi wamekaa kwenye madawati. Kwa hiyo tunaona huu ni mwanzo mzuri, maanake haya madawati mengine kiasi ambayo yamebakia, tunaamini ndani ya muda mfupi yataletwa na hii changamoto itaisha kabisa. Asante sana.